Tunakuja na mtazamo ambao unasema kwamba ni kwa nini mahusiano yaliyo mengi yamejawa na uongo ndani yake. Yaani mtu hawezi kuendesha mahusiano yake katika njia ya ukweli, lazima aingize uongo ndani yake ndipo aone kwamba labda mahusiano yangu yanaweza kusonga mbele. Pasi kujua kwamba hapo baadaye ukweli utakapojulikana kutakuwa na migogoro ya hapa na pale, kutazua gumzo, lakini pia hupelekea hata mahusiano ya watu hawa wawili kufa ama kuvunjika kabisa. Ipo mitazamo mingi ya uongo katika mahusiano. Ni jambo zuri kuwa mkweli katika mahusiano ya kimapenzi ama ndoa, lakini kuna muda uongo unahitajika ili kuimarisha mahusiano. Je, yule unayemfanyia uongo akija kujua kwamba unafanya uongo, itakuwa na athari gani kwako ama kwake ama kwa nyie pande zote mbili? Kabla hujaamua kufanya uongo, jaribu kufikiri mbali zaidi kwamba uongo huu ukija kugundulika itakuwaje. Na haya ndio mahusiano ya watu walio wengi kwa kipindi hiki, kwamba wanaufanya uongo kuwa sehemu ya mahusiano yao, wakidhani wanalinda ama kujenga, pasi kujua kuwa wanabomoa mahusiano yao hapo baadaye. Sio kila jambo unatakiwa kumweleza mwenzako ukweli, lakini changanya hapo na uongo kidogo, ila fikiria namna ya kuweza kuongopa. Kuna watu hawajui hilo, lakini pia kuna watu wakisema uongo hujulikana haraka. Unawezaje ukaugundua ukweli na uongo katika swala zima la mapenzi ama katika swala zima la mahusiano? Cha msingi tu endelea kufuatilia na kujua mwanzo mpaka mwisho ili kujua kwamba ukiona mwenzako kafanya moja mbili tatu, basi ujue hayo mahusiano yenu yapo na uongo ndani yake. Jifunze kuwa mkweli muda wote, na huwa ni sumu katika mahusiano unapoweka uongo ndani yake. Na watu walio wengi wamekuwa wakijiingiza katika mahusiano ambayo ndani yake yamejawa na uongo, wakiwa na dhamira ya kuwa wanajenga mahusiano yao, pasi kujua kuwa yatawaletea madhara makubwa baadaye. Lakini endapo mmoja wapo akigundua kuwa mtu aliyekuwa naye katika mahusiano ni muongo, na pale ukweli unapojulikana, ndipo mahusiano mengi huingia katika migogoro, hata wengine kuachana kabisa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu mapenzi ya uongo na kupotezewa muda katika mahusiano yao, jambo ambalo linawakatisha tamaa. Hata baadhi ya watu ambao hawajaingia kwenye mahusiano wanaogopa kabisa kuingia kwenye mahusiano, kwani wanajua kwamba mahusiano ya watu walio wengi yamejawa na uongo ndani yake. Wengi wao wanaamini kuwa ili mahusiano yako yadumu kwa muda mrefu, ni lazima ndani yake kuwe na uongo, pasi kujua kuwa katika safari yao ya mahusiano kunaweza kukawa na mgongano mkubwa ama kupelekea mahusiano kuvunjika endapo yule unayemuongopea akajua ukweli, na ni kitu ambacho kitamkosesha furaha na amani. Na hata kama mtaendelea katika mahusiano, basi tambua ya kuwa kuna vitu baadhi utavipoteza kutoka kwake, ikiwa ni pamoja na uaminifu. Lazima yule mtu atapoteza uaminifu kwako kwa sababu ameshajua kwamba wewe ni muongo. Hata wakati mwingine kukujali ama kukuthamini kutapotea kabisa kutokana na hali ambayo mwenzako ameshagundua kutoka kwako. Cha msingi ni kuwa mkweli katika mahusiano yako, kwani kwa kufanya hivyo utazidi kuboresha na kuyajenga zaidi mahusiano yako. Lakini kwa upande mwingine, naweza kusema kuwa hakuna mtu anatamani kuwa na mahusiano ya uongo ambayo anajua baadaye yatamkosesha furaha na hata kumpelekea maumivu. Kwa nini wanawake walio wengi wanakuwa ni waongo kuliko wanaume? Hususan wanawake wamekuwa na mahusiano ya uongo kuliko wanaume. Idadi kubwa ya wasichana wanaigiza upendo ili hali kuna vitu nyuma ya pazia wanavificha, na vitakapogundulika vitapelekea kuachwa ama kukosekana uaminifu kabisa katika mahusiano. Baada ya kuweza kuangalia hivyo, tuweze kuangalia kidogo viashiria au dalili za kujua kuwa mahusiano ulionayo yamejawa na uongo ndani yake. Na jambo la kwanza ni kuwa mbali kihisia. Mtu ambaye ana tabia ya uongo Huwa hana tabia ya kuwasiliana na mwenzake mara kwa mara na anakuwa mtu mwenye visingizio, na hata kama mkiwasiliana anakuwa ni mtu wa kupotezea mambo na hajali hoja zako wala kile unachokuwakilisha kwake. Wakati mtu mwenye mahusiano yaliyojaa ukweli ndani yake, muda wote atahitaji kuwasiliana na wewe na kuweka karibu na kukuweka karibu na kuonyesha upendo. Na kama una furaha katika mahusiano yako, naamini ya kwamba mahusiano yako yamejawa na ukweli, unaweza kuendelea nayo. Lakini kama umeona mahusiano yamejaa uongo, basi ili usijiumize sana, unaweza kumove on, kuendelea na maisha mengine. Jambo la pili ni migogoro isiyo na kikomo. Migogoro hutokea katika mahusiano, lakini kunapokuwa na migogoro ya mara kwa mara, hiyo ni ishara mojawapo ya mapenzi ya uongo, kwa sababu mtashindwa kuelewana kutokana na aina ya mahusiano mlionayo. Na iwapo mara zote unapotokea ugomvi, kama wewe ndiye unahitaji kusuluhisha mgogoro huo mara nyingi, huwa inatosha ama huwa inakuwa ni ishara tosha ya kujitenga na mtu uliye naye. Na hii ni ishara mojawapo itakuonyesha kwamba mtu uliye naye katika mahusiano ni muongo. Kwani mahusiano ya kweli huzua hisia kwa kila mmoja, na kila mmoja panapotokea ugomvi anatamani kuona ugomvi ule unaisha na wanakuwa pamoja. Jambo jingine ni kuwa na wasiwasi juu yake. Mara nyingi unapokuwa na mahusiano na mtu ambaye hana upendo wa dhati ama mtu ambaye ndani yake kumejaa uongo, utajua kutokana na wasiwasi anaokuwa nao. Hata unapokuwa pamoja, aidha kupitia simu ama hata vitu vingine ambavyo vitaashiria wasiwasi juu yake, huwa atakuwa na wasiwasi. Ukishika simu yake atatamani kuichukua, ukifanya hiki atatamani kukuzuia, mkikaa kwa muda atatamani kuondoka. Hicho ni kiashiria kimojawapo cha kukufanya wewe kujua kwamba mtu uliyekuwa naye ni muongo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuona jinsi gani tunayalinda mahusiano yetu kwa kuyafanya kuwa mahusiano yaliyojawa na ukweli na sio uongo ndani yake. Kwani mahusiano ya uongo yana madhara makubwa sana. Yanaweza kusababisha kupoteza uaminifu, kusababisha msongo wa mawazo kwa yule unayemfanyia uongo, hata magonjwa na kupoteza maisha pia. Wewe unayeangalia RFTV, ni vyema ukaendelea kujifunza kuwa mkweli katika kile ambacho unaona ni sahihi kukifanya. Usiwe muongo wa kitu ambavyo utaona mbeleni vitakuwa na madhara. Nakushukuru sana, endelea kufuatilia, usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare video hii mbalimbali kwa watu wako. Shukrani sana.